Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba nchi hiyo imeungana mara mbili na Urusi katika kura kwenye Umoja wa Mataifa ya kuadhimisha mwaka wa tatu wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ikionyesha mabadiliko ya serikali ya Donald Trump kuhusu vita. Kwanza, nchi hizo mbili zilipinga azimio lililoandaliwa na Ulaya la kulaani vitendo vya Moscow na kuunga mkono uadilifu wa eneo la Ukraine ambalo lilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Kisha wakaunga mkono azimio lililoandaliwa na Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa la kutaka kusitishwa kwa mzozo huo, lakini halikuwa na ukosoaji wowote dhidi ya Urusi. Azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitishwa, lakini washirika wawili wakuu wa Marekani, nazungumzia Uingereza na Ufaransa, hawakupiga kura baadhi ya masuala kupingwa. Kuhusiana na yanayoendelea katika mzozo wa Urusi na Ukraini, moja kwa moja hivi sasa naungana na Daktari Donald Kasongi, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa Mwanza, Tanzania. Daktari Kasongi, asante sana kujiunga nasi Focus News Tanzania TV1.
Asante sana Deo na asante Focus News.
Na kama tulivyosikia ya kwamba Marekani imeungana mara mbili na Urusi katika kura kwenye Umoja wa Mataifa ya kuadhimisha mwaka wa tatu wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ikionyesha mabadiliko ya serikali ya Donald Trump kuhusu vita. Hatua hii pengine, Daktari Donald Kasongi, ina maana gani katika mzozo huu?
Kwanza nadhani tumeshuhudia hivi karibuni Donald Trump akieleza waziwazi kwamba angependa kuwa msuluhishi wa mgogoro huu na angependa kuanza mazungumzo ya ndani sana na Urusi kabla hata ya kuzungumza na serikali ya Kiev. Kwa hiyo anachotaka sasa ni kumweka karibu sana Putin, aaminike Trump na Marekani waaminike kwamba wana uwezo wa kuwa wasuluhishi muhimu, lakini wakati huo wakiangalia maslahi yao yaliyoko huko Ukraine, kwa bila kuathiri mchakato huo wa kusimamisha mapigano na pengine hatua zitakazofuata za amani, kwa sababu kuna hatua mbili tatu zitafuata za kusimamisha mapigano, sio kitu kimoja. Kwa katika hatua zote wanataka kumvuta Putin aamini kwamba wao ni wasuluhishi, wao wana jawabu la mara moja kwa mgogoro huu.
Kwanza kabisa, Donald Kasongi, Marekani na Urusi zilipinga azimio lililoandaliwa na Ulaya na kulaani vitendo vya Moscow na kuunga mkono uadilifu wa eneo la Ukraini ambalo lilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Ndio kusema sasa serikali ya Marekani ni kama inaunga mkono upande wa Urusi, Daktari Kasongi.
Marekani inajaribu kuwa mjanja kidogo. Moja ni kutopoteza ushirika wake na Ulaya na nchi hasa wale wakubwa wa nchi ambazo zilikuwa mbele sana katika utoaji wa misaada, kuweka majeshi yao na vifaa vya kiufundi vya vita kule Ukraine. Hasa ni Uingereza, Ufaransa ambao kama umeona sasa wameanza viongozi wa Ulaya kwenda kukutana na Trump Washington. Unaona amezungumza na Macron, lakini ukiangalia lugha ya sura na wanachokizungumza pengine vinapishana kidogo, si kwamba ukaribu huko hivyo, lakini wanataka kuonyesha jamii kwamba nafikiri wanaweza bado wako pamoja, lakini Trump anachotaka ni kuwavutia kuona kwamba ana nafasi na wao wana nafasi, lakini anajaribu kuhakikisha kwamba nafasi yake ya upekee ya Marekani bila hata Ulaya inakuwepo na inaaminika. Kwa hiyo bado anajaribu kuonekana msuluhishi kwa upande wa Urusi na kuaminisha Ukraine kwamba hawawezi kwenda bila yeye, lakini Ulaya kuambia kwamba lazima tukubaliane katika, tunaweza tukatofautiana katika mambo fulani, lakini lazima tukubaliane juu ya hatua tutakazochukua katika hizi hatua, hasa za hatua za awali za kuhakikisha kwamba haya mazungumzo yanawezekana.
Na wakati wa kupitisha azimio la Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, washirika wawili wakuu Marekani na Uingereza na Ufaransa hawakupiga kura baada ya majaribio yao ya kurekebisha baadhi ya masuala kupingwa. Unadhani kuna matumaini yoyote ya kupatikana kwa amani kati ya Urusi na Ukraine, Daktari Kasongi?
Matumaini ya kuwepo amani yapo, na kwa kuwa hatua ya awali kabisa ni hiyo wanaoita cessation, kuweza kusimamisha haya mapigano ya moja kwa moja na baadaye kwenda kwenye diplomasia na mambo mengine, lakini ni hatua ambazo wanachukua kwa tahadhari sana. Mazungumzo juu ya kukomesha mgogoro wa Ukraine na Urusi yalianza mwaka jana 2024, wakati hawa wakubwa waliowekeza huko wanaona kama wamewekeza kiasi kikubwa mno, na pengine sasa kuna dalili za kuchoka na wanaanza kuambizana Ulaya, tulikubaliana tuweke 2% ya mapato yetu kwenye ulinzi, lakini hawajaweka. Uingereza leo jana, nafikiri leo wamesema wanataka kuongeza mchango wao ufike 2.5% ya pato lao liende kwenye vita, hata litoke kwenye maendeleo liende kwenye vita, lakini inaonyesha kwamba pia kwamba kuna kuumia kiasi fulani. Kwa hiyo nafikiri kuna uchovu kwa Ukraine, uchovu kwa Urusi. Urusi imepata pigo kubwa sana kiuchumi na yenyewe imehangaika sana na rasilimali zake, imepoteza rasilimali nyingi, imepoteza wapiganaji wake pamoja na wapiganaji wa Korea. Sasa nafikiri kila mtu sasa katika pande zote hizi nafikiri kuna uchovu kiasi fulani, na wanaanza kutathmini michango yao, manufaa waliopata na pengine uwekezaji wao, je, umekuwa na manufaa gani? Na nafikiri ulisikia kuja mjadala wa kusema kwamba mimi nilichowekeza nitapata kiasi gani, kama niliweka 100 nitapata kiasi gani kutoka huko. Kwa hiyo ni kipindi cha tathmini cha kuweza kuona kwamba je, kama tukiendelea kidogo tunaweza kupata tulichotarajia kupata Ukraine.
Kwa hiyo ni kama vile biashara ya nipe nikupe, Daktari Kasongi, katika mzozo huu wa Ukraine ukitizama vile.
Ya biashara ya nipe nikupe, wanasheria wanasema quo pro quo sijui yako, kwamba lazima nipate kitu fulani, nikikupa ni lazima nipate kitu fulani. Kwa hiyo ndio mchezo unaofanyika na kwa hiyo kila mmoja anaangalia maslahi, amewekeza kiasi gani, anapata kiasi gani, atapata kiasi gani kwa rasilimali hizo, hasa zile rasilimali za kimkakati sana ambazo kila mtu anadhani kwamba kuwekeza kwake kunaweza kumlipa. Fikiri matumaini ya mjadala yapo ya kumaliza vita yapo, lakini hatua ni ndefu sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hatua ya pili pengine zinaweza zikafanyika haraka, lakini hatua ya mwisho kabisa ya kukomesha mapigano, kuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji yafanyike. Moja ni kuangalia kuhakikisha kwamba Urusi anasema kwa vyovyote vile, hata kama tutamaliza vita, Ukraine asiingie NATO.
Na ndilo hili swali nililotaka kukuuliza Daktari Kasongi, kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye amenukuliwa akisema kuwa na matumaini kwamba wanaweza kumaliza vita hivi mwaka huu, akiyasema hayo katika kumbukumbu ya mwaka wa tatu wa uvamizi kamili wa Urusi, lakini akionya kuwa Ukraine inahitaji dhamana ya usalama ili kuzuia Moscow kurejea, akipendekeza wanachama wa EU na NATO kwa nchi yake utasaidia. Unadhani hili litawezekana kwa Urusi ambayo ama kwa hakika imekuwa kifua mbele ikikataa kata kata kuiona Ukraini ikijiunga na NATO, Daktari Kasongi?
Pendekezo la kwanza la Ukraine ilikuwa ni kuwa na jeshi la Ulaya ambalo nafikiri jumuiya ya Ulaya haikuridhia mara moja kuchangia kwenye jeshi hilo la kulinda Ukraine. Pendekezo la pili hili la NATO ni gumu kidogo, ambalo linahitaji kutafakari sana kwa Ulaya juu ya wawekeze nini ili kuiwezesha Ukraine kusimama na kujihami kama mwanachama wa NATO, kwa sababu NATO yenyewe ndani kwa ndani inahangaika sana. Katibu mkuu wa NATO Rutte anaziambia nchi za jumuiya ya Ulaya na hasa wanachama wa NATO ndani ya Ulaya kwamba hawajafanya ya kutosha sasa, lakini nao wamechoka sasa. Nafikiri kuna kuhusiana na kumlinda Ukraine kwa kutumia nguvu zaidi, kwa kupitia ama NATO ama jeshi la Ulaya ni kazi ngumu sana kwa sasa, na nafikiri na itabidi Urusi ikubali kuna mambo fulani ambayo hasa swala la maeneo ambayo lishayachukua Maeneo iliyochukua kama Crimea kabla mpaka mwaka 2004, je, inayaachia na yarudi Ukraine, na ile ndoto ya Urusi kumaliza kazi ya kuingia Ukraine na kuchukua Ukraine yote kuwa sehemu ya Urusi, je, itakuwa imefika? Kwa hiyo kuna mjadala mrefu sana ambao kwa kweli itakuwa vigumu sana kusema kwamba Ulaya itamlinda katika mfupi. Kwa hiyo ni kutapatapa kwa ZELENSKY, na je, abaki na Ulaya peke yake akiwa bembeleza, ama kuingia NATO au kumpa jeshi la kumlinda, au aende mfukoni mwa Marekani kama alivyokuwa anaambiwa kwamba ajaribu kuendelea kuna, na amemkaribisha Trump Ukraine. Kwa hiyo anahangaika kujaribu kunani, lakini nadhani swala la kuilinda Ukraine kwa sasa ni gumu sana. Kuahidi Ulaya, kuahidi kwamba itailinda Ukraine ni kazi ngumu sana.
Tayari tumeshuhudia Rais Volodymyr ZELENSKY pia akiidhinisha ama kupitisha ule mkataba ambao wanatakiwa kuingia na Marekani kuhusu uchimbaji wa madini ya thamani katika nchi ya Ukraine, na mwanzoni kana kwamba vile ZELENSKY alitaka kuchomoa katika hili, na Trump akamwambia kwamba lazima ulipie kile ulichokitumia kutoka Marekani. Unadhani sasa kwa hatua hii ZELENSKY ni kama amelegea na hatimaye kufuata yale anayotaka Trump katika kuhakikisha haya mambo yanamalizika katika kutafuta suluhu ya mzozo huu wa Urusi na Ukraine? Daktari Kasongi.
Marekani bado anatumia turufu yake ya kwamba amechangia kiasi kikubwa, amewekeza kiasi kikubwa, na yeye ndio bado mwenye nguvu kubwa na kwa nguvu ya ardhini ndani ya Ukraine. Kama unataka kuendelea na vita, basi ni Marekani lazima ndio itakuwa na mchango mkubwa, ndio itakuwa na nguvu. Kwa hiyo inamweka ZELENSKY katika wakati mgumu sana, na hana njia ya kuamua kwamba ama hili ama lile, bali kufata pengine kwa tahadhari, kufata Marekani ambavyo itasema.
Daktari Kasongi, asante sana kwa kutenga muda wako kushiriki nasi hapa Focus News Tanzania TV1.
Asante sana Deo na Focus News.
Naam, mtazamaji, huyo ni Daktari Donald Kasongi, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa Mwanza, Tanzania, hapo akizungumza nami moja kwa moja. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.